Usisahau kusubscribe channel yetu.
Majina naitwa Dorothy Otieno. Mimi ni project coordinator wa hii program ambayo inaitwa Women in Political Participation, kuhusu ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya kisiasa. Na hivi Tanzania tunafanya kazi pamoja na TAMWA, CRC na Young and Alive, na hii program inahifadhiwa na International IDEA pamoja na Embassy ya Sweden pale Addis Ababa. Hii program sana sana ni kuweza kuongeza nambari ya wanawake viongozi, especially kwenye bunge na sehemu zile zote ambazo decisions zinakuwa made. So hapa tumeleta wanawake kama 30 hivi ambao wanatarajia kuwa viongozi katika bunge ama katika levels za politics, kutoka grassroots mpaka pale national level. So hapa ni kuwaongezea hekima na kuwapatia zile skills ambazo wataweza kujinufaisha nazo na wawe ready for kwenda for these elective ama appointive positions. Tutakuwa hapa kwa siku 4 kuanzia leo mpaka Friday ambao ni Ijumaa, na tunaamini kwamba by the time tutakuwa tunatoka hapa watakuwa wako equipped kwenda for these positions. Tunaamini kwamba 50-50 representation is possible, na hapa Tanzania tumeona manufaa zaidi tangia President wetu Samia Suluhu apishwe kazi, na tunafurahi hivi juzi tumekuwa na the first minister wa defense ambaye ni mwanamke. So inamaanisha kwamba progressively tunaona mabadiliko na tunatarajia that 50-50 itakuwa achieved. Tunashukuru Tanzania because kwa sababu ya quota system, I think mko at 37%, Kenya is still at 22%. So that means that there is progress in Tanzania, but tunasema 50-50 is achievable. Itakuwa polepole, lakini tutafanya jinsi ambavyo tunaweza tuweze kufikia 50-50. So tunawahongera sana Tanzania, but tunasema lazima tujisatiti ili tuweze kufikisha 50-50 gender equality. Asanteni.
Okay, kwa majina naitwa Tatu Mbamba, ni natokea Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Kwa upande wangu ushauri kwa serikali kuhusiana na 50-50 ni kwamba serikali kama serikali yenyewe ijipange vizuri na iangalie wanawake wenye uwezo na kuweza katika kuwaangalia kuhakikisha kwamba sasa wale wanawake wenye uwezo wanapewa nafasi, kwa sababu tumeona mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania ndo ametilia mkazo mkubwa sana kwa wanawake, kwa sababu yeye amekuwa katika nafasi hiyo na ameona, na lengo lake hasa ni kuwainua wanawake na ana imani kubwa sana na wanawake. So kwa kuangalia kwa namna hii, kama mama ametuonyesha mfano, na hata wale wanawake waliopo chini wenye uwezo lakini hawajapewa fursa ya kuweza kuparticipate na kuonyesha uwezo wao zaidi katika ngazi kubwa za maamuzi, wapewe nafasi. Na ina imani kwamba serikali inawafahamu hawa watu. Tunaona wanawake wengi wanafanya mambo mengi kwenye jamii zetu huko chini na mpaka katika ngazi kadha wa kadha. So serikali iangalie kwa jicho la tatu zaidi, tusiangalie tu kwa jicho moja au la pili, iangalie kwa jicho la tatu zaidi, kwa sababu tuna imani kubwa kwamba tukiwekeza kwa wanawake na tukiweka participation ya wanawake katika masuala ya uongozi au kuwa katika nafasi za maamuzi, tuna uwezo mkubwa wa kufika mbali, kwa sababu pia wanawake ni asilimia kubwa ya population ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Rebecca Matinde, ni diwani wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. Nimetokea mkoa wa Simiyu, lakini napatikana wilaya ya Meatu. Mimi kama mwanamke, hizi 50-50, 50-50 zinatusaidia sisi kuingia kwenye ulingo wa siasa. Kwanza mwanamke, kuna baadhi ya wanawake wanaamini kwamba sisi wanawake hatuwezi, lakini nataka niwaambie wanawake wote wa Tanzania na wanawake kwa ujumla duniani, wanawake tunaweza. Tukiingia kwenye siasa tunaweza kusikilizwa, unaweza kusema neno tukasikilizwa, lakini ushirikishwaji wa wanawake, tunahitaji kushirikishwa. Tunahitaji sasa sisi wanawake tupewe ule mwamko. Mfano kama sasa hivi tuko kwenye haya mafunzo ya wanawake siasa na uongozi, yanatujengea sisi uwezo, na tunapokuwa tumeelimika sisi wanawake hao tuliobahatika kuwa hawa wachache, kwa sababu kati ya wanawake waliofanya mtihani huu ni wanawake 250, lakini tuliopata ni wachache kwa sababu nafasi zilikuwa chache, ila tutawakilisha wanawake wenzetu ambao wako nyuma yetu kwa kuwapa elimu hii ya kuwa viongozi. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo, mfano sehemu niliyotoka mimi, wanawake bado sana wanaona kama vile Wako nyuma, lakini nina imani hatua tuliofikia kwa 50-50 tunaona kidogo tumepanda. Lakini tunaomba tuendelee tu kwa wale mashirika wanaotufadhili, waendelee kutufadhili sisi wanawake, waendelee kutupa moyo na kutujengea uwezo. Watakapotujengea uwezo, tunajua tutafikia malengo yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.